Bana, mambo vipi? Kama unavyoona kabisa ni katika studio za Konde Gang. Huyo wanamuita Ibra. Ibra ni moja kati ya msanii kutoka katika lebo hiyo ya Konde Gang, na kwa hivi sasa basi anatarajiwa basi kuachia bonge moja la ngoma. Hapo katikati kuna meneja, hapo katikati kuna msanii, lakini pia kuna Sam Chaupole pamoja na Trite Konde Gang. Bana, hawa ni moja kati ya wale watu wanaomsapoti msanii kutoka katika lebo hiyo, na ni wasanii ambao basi wanahusika na swala zima la promotion ya ngoma itakapotoka. Sasa hapa tunaweza kusema kwamba Ibra ana uwanda mpana mkubwa sana ambao unaweza kumfanya yeye sasa hivi kwa kipindi hichi hapa akaweza basi kufika mbali zaidi. Huyo anayecheza katikati ni Sam Chaupole. Sasa nini ambacho basi nataka nikueleze katika siku hii ya leo, basi meneja wa kwake Ibra ambaye ni Duke Boy pamoja na meneja wake Harmonize basi wameanza kuvutiana maneno, kwani kumetokea sintofahamu kwamba wote wanataka kutoa ngoma katika miezi hii mpaka kufunga mwaka. Harmonize anataka kuachia ngoma katika mwezi wa 10, Ibra anataka kuachia ngoma katika mwezi huu hapa wa 9, lakini huku meneja Jembe ni Jembe bado hajasema jambo lolote bana. Itambulike kwamba kuna overall ambaye meneja, lakini pia kuna meneja wa kila msanii, lakini pia kuna meneja ambaye anahusika kwa ajili ya masuala yote. Amemwambia kwamba bosi wake Harmonize amemwambia kwamba Jose amepangwa na Ibra, toeni hiyo ngoma basi sasa hivi kwa sababu Tembo is coming on October. Kwa kifupi, Harmonize anatarajiwa kuachia ngoma kubwa katika mwezi wa 10 na albamu yake basi inategemewa basi kuachiwa na kwenda kuuzima mziki mzima wa Tanzania. Nini ambacho basi masta hawa wawili katika lebo ya Konde Gang wanaenda kukifanya katika kipindi hichi ni kile ambacho WCB walikifanya katika kipindi cha nyuma na bado wanaendelea kukifanya katika kipindi hichi. Basi lebo inakuwaje? Inakuwa kwa kulingana na wao wenyewe kuwa katika active na kwenda na soko na kutoa maneno yale ya kutia chachu katika game. Sasa hii imewakuta wao katika lebo ya Konde Gang na WCB pia vivyo hivyo wamekuwa na maneno tofauti tofauti katika lebo yao ili tu wazidi kufuatiliwa siku hadi siku. Bana, sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Ni Harmonize News. Bye bye for now.